Muda mfupi baada ya saa 11, majaji sita wa mahakama ya juu zaidi waliwasili katika mahakama hiyo, na wakifahamu barabara hamu ya wananchi kujua uamuzi wao, hawakusoma kwanza kilichoarifu uamuzi huo kama inavyofanyika kwa kawaida, bali walikwenda moja kwa moja na kutoa uamuzi wao. Jaji Mutunga akieleza kuwa uamuzi uliafikiwa kwa kauli moja, yaani majaji wote sita walikubaliana.
As to whether the third and fourth respondents were validly elected and declared as president-elect and deputy president-elect of the Republic of Kenya respectively by the second respondent in the presidential elections held on 4th March 2013, it is the decision of the court that the third and fourth respondents were validly elected.
Kumaanisha kuwa asilimia 50.07 alizopata Uhuru Kenyatta dhidi ya asilimia 43.28 alizopata Waziri Mkuu Raila Odinga kama ilivyotangazwa na IEBC zinamruhusu kikatiba kuwa rais. Uamuzi wa pili ukiwa iwapo IEBC ilitimiza majukumu yake ya kisheria.
It is the decision of the court that the said elections were indeed conducted in compliance with the Constitution and the law.
Kumaanisha kuwa licha ya changamoto zilizoikabili IEBC hawakukiuka sheria. Kuhusu kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Dennis Itumbi na wenzake kuhusu kuhesabiwa kwa kura zilizoharibika, majaji wote sita waliafikia haya.
That such rejected votes ought not to have been included in calculating the final tallies in favor of each presidential candidate.
Na hivyo, katika chaguzi zijazo, kura zilizoharibika hazitahesabiwa katika uamuzi wa jumla ya kura watakazopata wagombea. Hivyo basi, kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga na shirika la kijamii la AfriCOG kupinga uchaguzi wa Uhuru Kenyatta imetupiliwa mbali.
The prayer by the petitioners seeking a declaration of recomputation of percentages by the second respondent is declined.
Mahakama ya juu zaidi ndiyo yenye usemi wa mwisho kwenye swala hili. Haijalishi iwapo kuna pingamizi zozote. La kufanya sasa ni kuzingatia na kutekeleza uamuzi wa majaji. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.